Habari watu wa Mungu. Leo nataka tujadili kidogo kwa habari ya maombi. Maombi sio tu hitaji la binadamu au hiari ya binadamu kuomba. Maombi ni maisha. Why nasema maombi ni maisha? Kwa sababu kama usipoomba, shetani kwa kanuni anakupa prayer point ya kuomba. Kwa usipoomba utaombwa. That's why Yesu anamwambia shetani amekuomba, shetani amewaomba ninyi awajaribu au awapepete kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako. That's why Yesu anasema hivi kwa maana rahisi kwamba kanuni ni usipoomba utaombwa, usipoomba utaombwa. Na bahati mbaya shetani akikuomba, manake nini? Anakupa prayer points ambazo ndio zinaitwa attack. Anakuattack kwa magonjwa. When don't play, Satan play you. Yani usipoomba shetani anakuomba. Sasa unaweza ukakuta wakati mwingine hutaki kuomba at the same time, kumbe umeombwa. Unasema when don't want to play will become player. Yani kama hutaki kuomba utakuwa uwanja wa kuchezewa au utakuwa wa kuchezewa. Kumbe ni watu ambao wanaomba tu ndo strong ambao wanaweza wasichezewe. Kwa kumbe ni nini nataka kusema? Usipoomba utaombwa, na ukiombwa ndo shetani anakuwa amekuomba, anakupa prayer point. Adui hawezi kukuacha uwe nomo. Labda nizungumze hivi, lazima akupe prayer point, na moja ya prayer point atakayokupa nini? Atakuletea majaribu kutaka kuangusha. Kwa ukishindwa zile prayer point unaanguka jumla. When you win unarudi kwenye mstari. Kwa kanuni ni kuwa tunaomba. My brother, Yesu ni Mungu. I realize 100% God Jesus ni Mungu. Tuna kila mtu anafahamu hivyo, lakini nataka nikumbushe kwamba Yesu aliomba, alipokwisha jaa Roho akachagua wanafunzi 12. At the same time alimchagua na Yuda. Sio nipata concept? Yani pamoja na kuwa alijaa Roho, lakini bado.